Nafikiri ni kama nilivyosema, nashukuru kwa ujio wako Pastor Rich Billionaire. Pastor Rich Billionaire tupo naye hapa na tunataka kujifunza mambo mengi, kama ambavyo tunajua Mungu amempa vitu vingi ambavyo vitatufaa. Na kiukweli tunatamani kusikia kwa habari yale maswali 39 ambayo yanawasumbua kama ni watu ama ni vijana, Pastor ataelezea. Lakini mimi nataka kabla tujafika huko, nilikuwa ninaitazama huduma ya mchungaji, namna ambavyo amesaidia watu ambao wamekuwa addicted, wana uraibu, ikiwa ni wa madawa ya kulevya, pombe na vinginevyo. Mimi nataka twende, kabla tujafika kwenye yale maswali 39, niangalie addiction nyingine ambayo pengine huwa haizungumzwi sana. Kwenye upande wa ndoa. Unakuta wanandoa lakini kuna addiction, unakuta bado kuna mwanandoa yuko addicted na picha za pornography au yuko addicted na pombe kiasi kwamba imekuwa inamletea mpaka shida kwenye ndoa yake. Niliwahi pata kesi moja wakati tunafanya mambo ya ushauri. Mwanaume hawezi kushiriki tendo la ndoa na mke wake pasipo kutazama picha za ngono. Lakini pia kuna wengine wapo addicted na punyeto, lakini bado wapo kwenye ndoa, sio tu vijana. Pastor, natamani tuanze hapo. Sijui watu wa namna hii unaweza kuwasaidiaje?
Asante sana na kushukuru mchungaji, na washukuru wachungaji wote, nashukuru kwa kunikaribisha, namshukuru Mungu anayejua safari yetu ya maisha.
Ndio.
Aliandika kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye ajua njia niendeayo na akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Sikujua kama siku moja utakutana kwenye safari ya maisha. Safari yetu ya maisha iko mkononi mwa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amekusudia kwa ratiba na kalenda yake kwamba tukutane.
Yeah.
Na ukisoma kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Biblia inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya alipo kusudi la Mungu. Kwa hiyo hapa tupo kwa bahati mbaya, bahati mbaya ni wanadamu. Kwa Mungu
Pastor, unajaribu kusema hata wabaya wameumbwa
katikati ya ubaya.
wafanye ubaya.
Katikati ya ubaya alipo kusudi la Mungu. Mkiwepo hapo katikati yao, kusudi la Mungu litaonekana. Kwenye mzoga itatoka asali kama ilivyo Samson.
Kwa hiyo ubaya unatangulia au Mungu ndiye ameweka kwanza ubaya afu akaweka kusudi au?
Kama vile Mungu alivyomruhusu Farao moyo mgumu asiwatoe mapema wana Israeli ili Mungu atukuzwe.
Ndio.
Wakati mwingine anaweza kuruhusu mazingira hayo ili Mungu atukuzwe. Kupitia huo ubaya watu watamuona Mungu, wataiona hiyo madhabahu.
Okay.
Katika eneo la washirikina hapo hapo weka ndipo kusudi la Mungu. Katikati ya watu wa fitina hapo hapo, katikati ile fitina iko madhabahu ambayo watu watamuona Mungu.
Lakini
Mahali popote unapowekwa sio bahati mbaya, lipo kusudi la Mungu.
sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi hata kuonana huko ni kusudi la Mungu.
Naam.
Na najiita Rich Billionaire kwa sababu hata jina lenyewe ni Rich, Richard, lakini nafupisha Rich. Kwa hiyo Rich tafsiri yake tajiri.
Okay.
Lakini pia linarudi kwenye Bible katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe hu maskini utajiri.
Ndio.
Sisi ni matajiri. Utajiri sio mpaka fedha tu, hata utajiri wa afya, utajiri wa amani, utajiri wa furaha. Maana kule kwenye Wakorinto anaandika vizuri sana, yeye alifanyika maskini, sisi tuwe matajiri. Kwa nini tujiite wanyonge na sisi Bwana wetu ni alikuwa tajiri, amefanyika maskini, sisi tuwe matajiri?
Ndio, anasema yule ambaye ni mnyonge aseme nina nguvu.
Kwa hiyo nina nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwa kijana. Wakati mwingine tunamwangalia kijana ni nani, kuna tafsiri tofauti.
Ndio.
Nchi za magharibi wanaona aliyefikisha miaka 18 anajitegemea. Watu wa CCM kwenye tamko lao wanamwangalia kijana kwa namna gani. Watu wa kanisa kama Dayosisi ya Mashariki na Pwani wao walimwangalia tamko la mwaka 1998 walimwangalia kijana kutoka umri gani mpaka umri gani. Hawa Emau wanashughulika na elimu ya malezi na wanamwangalia kijana kutoka umri gani mpaka umri gani. Wamemchanganua kijana huyu katika umri tofauti huyu. Lakini sisi tumwangalie kijana kutoka miaka 15 sasa, zamani ilikuwa 18. Lakini kadri dunia inavyobadilika tunamwangalia miaka 15, 14 mpaka 35 tunaweza kumweka kwenye kundi la ujana. Na hakuna kipindi ambacho mwanadamu anakikumbuka kama ujana. Huwezi kusema uzee wangu mimi au utoto wangu mimi. Uzee unakuwa tayari umeshapoteza nguvu.
Na hata shetani anakukataa wakati mwingine. Ukiona mzee ana kesi labda CV una, labda una kesi ya mashamba tuna ushirikina.
Hawezi kukutumia.
Lakini vijana ndio wanasingiziwa tu, lakini ndio utaitwa mwanga tu.
Na ushirikina wenyewe wengine wanasingiziwa. Ana nywele nyeupe huyu atakuwa mwanga.
Kama una Mungu ushiriki ibada utaitwa mwanga. Maana una mahali utakapokwenda. Kwa hiyo unamwangalia kijana ambaye Biblia inaandika anawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Sababu mna nguvu.
Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne.
Sawa.
Kwa kijana hii nguvu ni muhimu sana. Anawekeza roho. Roho wa Mungu, ukitaka kosa lolote roho wa Mungu lazima apige kengele. Utafanya tu kwa sababu unafanya jeuri, lakini roho hakuachi. Hata mwizi ataisikia sauti ndani, utauawa, utauawa. Ndio maana akipigwa kelele hata na mtoto wa miaka 2 atakimbia. Wala haangalii alipiga kelele nani. Ile sauti inamrudia. Uwekezaji wa kwanza ni roho. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Uwekezaji wa pili kwa akili zako zote. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 anamwandikia vizuri sana mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Nitakupa akili katika mambo yote. Bwana akupe akili katika mambo yote. Lakini pia Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa ufahamu kuliko wazee, nitakupa akili kuliko wakufunzi wako. Lakini Suleiman anaandika, mtu alikuwa tajiri sana, mlo wake wa mara moja kwenye kasri ya mfalme kori 60 za unga. Kori kipimo cha Kiebrania pipa 60. Ukimsoma katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 10, Suleiman anasema siku ya nyima macho yangu chochote alichotamani, sikuunyima moyo wangu furaha ya namna yoyote, mpaka akamuoa Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, katika alipojenga hekalu katika mlima Moria kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Hekalu linaonyesha imani ya Wayahudi. Malkia wa Sheba alipotoka Kushi kwenda kuliangalia hekalu, Biblia inasema kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, roho ya Malkia wa Sheba ikamzimia Suleiman. Huyu hakuwa mtu wa kawaida huyo. Ukimsoma katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 10, anasema siku ya nyima macho yangu chochote alichotamani, sikuunyima moyo wangu furaha ya namna yoyote ile, lakini alitamani akili. Akaisema katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13 14, heri mtu yule aonaye hekima, heri mtu yule apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko dhahabu, ina faida kuliko muuza dhahabu safi.
Wawekezaji wa pili huo.
Kama hakuna ufahamu, hakuna maarifa, na hiyo akili ambayo Mungu amewekeza, hata uwe na dhahabu utaona kama mawe. Sisi tuliona dhahabu kama mawe, walipokuja wazungu ndio wakasema hii dhahabu. Ufahamu ukapandisha thamani.
Ndio.
Kwa hiyo akili, jambo la kwanza naweka. La pili, akili yetu ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso.
Ndio wapi?
Akili ya mwanadamu inatumika kwenye migogoro tu. Jambo la tatu ndio nataka niliseme, nguvu. Mungu amewekeza nguvu kwa vijana, nguvu za mwili na nguvu za kiroho.
Sawa.
Tunapozungumza vijana, tunazungumza nguvu kazi ya kanisa, nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya familia, vijana. Na sasa haya mambo ni kipindi cha mpito. Kuna ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Kipindi cha mpito kinabeba tabia. Ndio maana nilisema nitaandika kitabu kinachosema ndoa na tabia za umri.
Sawa.
Ujue kwenye ndoa hakuna ugomvi, ni tabia za umri.
Okay.
Kwenye familia hakuna ugomvi, kinachotesa ni tabia za umri. Wazazi hawana elimu ya malezi na watoto hawajui elimu ya malezi, wanapambana. Kwa kipindi hiki wanachopita kwenye mabadiliko hiki na tabia za umri, hata ile tabia ya umri mabadiliko yao kwao ni kitu kigeni pia.
Ndio.
Hata wenyewe wanakishangaa. Ghafla alikuwa hana ndevu, anaona ndevu zimetoka. Ghafla msichana anaona maparachichi yametoka, yametokea wapi wala hafahamu.
Fahamu.
Ghafla kuna nywele maeneo mengine zinaota. Mara sauti imebadilika, wote mnakuwa wanaume nyumbani, fahari wawili hawaishi zizi moja. Mara anasikia tamaa ya mhemuko umeshaingia, baraka ile mhemuko tunaita ashki ya kutamani jinsia nyingine.
Ndio. Yeah.
Na ndio maana Bible imeandika kule, ikimbieni zinaa. Haisemi iombeeni. Kuna viungo vingine vinagoma kuokoka.
Hatuwezi tukakemea.
Vinahitaji kukimbia uwe mbali.
Unakimbia. Yeah.
Kwa hiyo ghafla mwili unabadilika kwa kijana.
Ndio.
Kwa hiyo anasikia inaitwa kitu baraka. Mihemuko ile ni baraka. Zamani sisi tunalala kitanda kimoja, wakina bibi hawakwenda shule na babu. Tunalala watatu wanne kitanda kimoja. Asubuhi anawaamsha, amkeni, anashika pembe ya shuka, angalie kama mazingira ya kuleta familia duniani yako vizuri. Sasa hivi hakuna hiyo. Wale vijana wote wako sekondari form 1, nani anawaangalia hiyo? Kwa hiyo sasa utaona vijana ile hali ipo, ile baraka ipo ya kuleta mtu duniani. Ndio maana sasa unakuta wakati mwingine anaota, kuna kijana mmoja alikuwa anaota usiku ana mahusiano, lakini anaamka asubuhi anakemea kitanda kile, anahamisha godoro chini, akilala kwenye godoro chini anaota tena. Anahama chumba.
Nilikuwa natamani ni baki hapo niweke vizuri Ili watu waweze kufahamu, kwa sababu kuna hali fulani ya vijana ni kana kwamba wana struggle hapo, na tunapata maswali mengi.
Ndio.
Kwa kusema hivi, mchungaji, nikiwa na mtu amepita nikashangaa nguo zangu zimebadilika ghafla, nikasikia kama hali imebadilika.
Ndio.
Lakini kuna wakati mwingine nimelala usiku, naamka asubuhi, mchungaji, hii ni dhambi, hili ni tatizo.
Ule ni uumbaji. Uumbaji kama unavyosikia njaa, uumbaji. Lakini kama unavyotamani smartphone ni uumbaji. Mtu anatamani kitu kizuri. Lakini unasubiri.
Okay.
Kila jambo na hatua yake. Kuwa na bunduki sio kupiga risasi kila wakati, subiri vita.
Na kila jambo lina wakati wake.
Kuwa na mkuki uchomi kila mtu. Hata ukitamani simu unasubiri upate hela. Ndio ile kwenye Ufunuo sura ya 15. Sura ya 13 mstari wa 10. Ufunuo 13:10. Anasema huko mwishoni, anamalizia maneno haya ya mwisho. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Kutokusubiri ndio kumemfanya Abrahamu atuletee matatizo. Alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 15, malaika wa Bwana anamkamata Abrahamu, anamtoa nje. Anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Angesubiri. Yeye akamparamia Hajiri, katuletea shida mpaka leo. Subiri. Hata shule na ada, unasubiri ada, huwezi kuingia tu shule ya watu.
Lakini mchungaji, kusubiri siku zote tunasema kwamba hata kama una ndoto kubwa inaweza ikatimia kwa wakati mwafaka, unapaswa kusubiri.
Yes. Yes.
Lakini mziki upo kwenye kusubiri. Kusubiri sio mchezo.
Sasa hapo huwezi kushinda mwenyewe. Unahitaji nguvu nyingine ya ziada.
Okay.
Hapo ni uumbaji. Ndio maana tunasema kijana amche Mungu.
Ndio.
Atasaidiwa, lakini pia atapata maarifa hata ya mazoezi, ya kupoteza hiyo hali ya kuangalia, kutoangalia picha za ngono, kuto macho yake. Unajua mara nyingi wanaume mjini huku 70% wanaangalia wanawake wakipita. Iliyobaki ndio wanaangalia vitu vingine. Kipita tu ushageuka, pita tu ushageuka.
Asilimia?
70% ya macho yao kutwa nzima wanaangalia wasichana. Kipita wanaangalia angalia. Lazima ujidhibiti, uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Mungu ametuumbia uwezo ndani yetu.
Na nafikiri mchungaji, sio kwamba asitazame visivyofaa. Visivyofaa tunavitazama, tunaviona, ila tusiendelee kuyatafakari hayo yasiyofaa.
Aha. Na hakuna jambo jipya, hao watakuwepo. Suleiman anasema kwenye Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu, jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Macho yako yatatazama hayatashiba kuona. Utamwona mtu amevaa nguo kama anaogelea. Ukifumba macho ukifungua utafikia ametoka bafuni zaidi.
Yeah.
Macho yako atasikia mambo mengi. We tazama, songa mbele, hakuna kutafakari hivyo. Maana kwenye Waebrania sura ya 12 kuna tatizo pale. Mstari wa kwanza mpaka 4 anasema basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyoko mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Opens, yeah.
Mstari wa 3 ndio pana neno. Anasema mtafakarini sana yeye.
No.
Shida yetu tunatafakari nini kutwa nzima?
Yeah.
Sasa hivi kuna masimu hayo kutwa nzima watu wanaangalia, kuna maneno magumu. Kwa hiyo ukijizoesha kutafakari jambo fulani, utatafakari hilo kila wakati.
Ndio.
Kutoka huko utahitaji msaada wa Mungu.
Ndio. Na
Kwa sababu unapata kitu kinachoitwa nini? Wazimu. Kuna wazimu. Wanasayansi wanasema kila mtu ni kichaa, ila kiwango cha kichaa kinatofautiana. Lakini Biblia pia inaita, inasema hivi kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Ukiruhusu wazimu wa maovu utasonga mbele tu.
Yeah. Pastor, unanikumbusha kuna mwandishi mmoja alisema your life your thoughts, kwamba mawazo yako ndio maisha yako, kwa sababu tunatenda lolote hapa duniani kwa sababu ya kile tunachokifahamu.
Unachofikia.
Kwa hiyo information tulizonazo zinatupa kutafakari. Kwenye Wafilipi 4:8 Paulo anaandika kwamba yote yaliyo mema, yote ya kupendeza, yote ya staa, yatafakarini hayo. Sasa unajaribu kutuambia kwamba huyu mtu ambaye yuko addicted na hizi picha za ngono, pombe, ni kwamba anatafakari sana mambo hayo pia.
Mwanzoni anaingia kama kuna sababu nyingi za kuingia kule, lakini baada ya muda ataendelea kutafakari hayo sasa.
Sawa.
Kwa sababu Paulo anamwandikia Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11, anasema ukayafundishe na uyaagize hayo na kuyafundisha. Mtu yoyote asije akaudharau ujana wako, kwenye ule mstari wa 12, uwe kielelezo. Kama mtu amepandikizwa mafundisho au ametafakari mambo ya kawaida ya mapombe na nini, Mwanzoni ataingia kama kwenye makundi, ataingia kama kijana anajaribu kila kitu, lakini baada ya muda atatafakari hivyo, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya maisha yake. Na marafiki alionao.
Nakumbuka kitu kimoja, mimi nimekuwa na historia ya kutumia vilevi. Na yes, ni jambo ambalo sikutaka kuambia watu muda mrefu na
Umewahi vuta bangi? Mimi natamani kujua hebu mara ya kwanza ulihisi nini? Kufa kufa au ulihisi kama unaenda Ulaya?
ya. Mara ya kwanza wakati kwanza ilikuwa ni wakati mgumu sana. Ilikuwa ni wakati mgumu ambao nilipewa na huyu aliyenishawishi kufanya jambo hili. Na sikutaka kwa sababu ya historia ya familia yangu. Sikupenda, hata sikuwahi kutoa ushuhuda huu kanisani kwa sababu ya ile asili ambayo nilikuwa nayo. Lakini nimeanza kufikiria baadaye kusema kwamba naweza nikusema, na leo nasema mara ya kwanza. Siku ya kwanza wakati nimevuta ile kitu bangi, niliona mazingira ya dunia nzima yamebadilika. Na kilichonifanya mimi kwanza nikione kipya, niliona ndoto zangu zote zimetimia. Niliona ndoto zangu zote zimetimia, niliona nimeshakuwa mwimbaji mkubwa. Nilihisi yani mashairi, kwanza nilianza kuandika, nikaanza kuona mashairi niliyoandika, hakuna mtu yoyote, hakuna msanii yoyote anaweza kunifanya nini.
Hakuna msanii yoyote. Diamond anaweza kuja kuomba mistari kwako.
Yes, na yoyote aliyekuwa akinipinga mimi alikuwa ni adui yangu mkubwa kiwango cha kuuawa.
Kwa hiyo Pastor, sorry, unajaribu kusema kwamba wakati sisi tuna ambao hatutumii tunahisi kwamba tunaamini kwamba ni vitu vibaya, kwa wale wanaotumia wana mtazamo tofauti na
Sana, sana, sana.
ndio.
Kuliingilia, kulisaidia. Watu wanaotumia hii kitu, wanatumia madawa, wanapotumia wanakuwa wana uhitaji na mtazamo tofauti kwa kila mtu. Mimi au watu wengine ambao nimekuwa nao karibu, unasikia mtu kama amepata alosto, anakosa ile kitu, hawezi kwenda kufanya kile kitu anayoifanya kwa kawaida. Yaani ile kitu ndio inamsukuma kwenda kukifanya kile kitu perfect. Mfano, nilikuwa na ndugu yangu wa karibu, alikuwa anafanya vibarua vya kulima. Huyu bwana akikosa stick hamna, akipata stick nakwambia hivi, kama ni heka ni nini, faster atamaliza.
Hawezi kwenda kufanya kazi
Kwa hiyo unasikia vizuri sana, unasikia safi. Mtu akiikataa akakwambia kinyume chake, unaona ni kama vile anatukana. Ni mtu ambaye hajui raha ambayo wewe unayo, na una feel kwamba labda
hapo hapo kwamba mbinu moja hapo Pastor katika maelezo yake amezungumzia mawazo kwamba mtu anachotafakari ndio anaendelea kukifanya.
yeah.
Nataka tuendelee kidogo tuone sasa ni namna gani nyingine mtu anaweza akatoka hapa, Pastor Hananja.
Kwanza kama alivyosema mchungaji, iko tofauti ya heroin, iko tofauti ya bangi, iko tofauti ya cocaine. Kila moja ina tabia yake kwa mtu. Iko tofauti ya mtu anasnifu ambaye anavuta puani na anajishuti anajidunga na yule wa cocktail. Cocktail anaweza kuchukua heroin na bangi na sigara, lakini wengine wanaongeza zaidi Valium. Yule Valium naye ana tabia yake.
Yeah.
Na bangi, heroin zoroteshi, mtu anazorota. Cocaine anaweza akachangamka, lakini bangi maruerue.
Okay.
Lolote inaweza kutokea, inategemea akili yako. Hauko addicted tangu kuzaliwa. Kuna watu hawaruhusiwi kutumia kileo tangu kuzaliwa. Kwenye Bible imeandikwa asinywe kileo kinywa chake akina Samson. Kwa nini? Kuna watoto wanapozaliwa hawatakiwi kugusa kileo cha namna yote, kwa sababu tayari wenyewe amekunywa, hajanywa, hajanywa, amekunywa vile alivyo. Kwa hiyo sasa utaona wale wanaotinga kama mateja wale ni ile pombe bangi imekwenda kulipua tu. Watu wanaingia au vijana au mtu yote anaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, mfano bangi ambayo tumesema bangi maruerue, heroin zoroteshi, cocaine changamshi, na kuna aina 300 za bangi. Ukienda kwa mkemia mkuu wa serikali unaweza ukaambiwa huko. Mimi nilienda kwenye maadhimisho ya dawa za kulevya Dodoma, maadhimisho ya dawa za kulevya duniani kila tarehe 26 mwezi wa 6. Mamlaka ya dawa za kulevya wananialika kama mdau.
Oh, sio hongera.
Mwaka huu tulikuwa Nyerere Square Dodoma, kitaifa alifanyika Dodoma. Tumeona aina 300 za bangi. Kuna bangi inauzwa kilo mpaka milioni 1. Wanavuta waheshimiwa, sio mtu wa kawaida. Kete ni shilingi 30,000. Sio kete ya 500, misumari unakula mitatu minne bado huja.
Ile kete 30,000 unapata kuchangamka, unakuwa jasiri, unatoa hotuba kwa ujasiri, uogopi mtu, anavuta waheshimiwa. Milioni 1 kilo yake. Na wengi wanazitoa Afrika Kusini huko, si tunajua watu wanaofanya waheshimiwa, mheshimiwa tu hata diwani, mradi umeitwa mheshimiwa.
Waheshimiwa kama wabunge, viongozi wakubwa.
Kwa hiyo unavuta hizo. Kwa hiyo bangi ukitumia ile, kuna muonekano tofauti. Mwingine anaweza kuwa kichaa siku moja hiyo, akili yake inapata kovu. Wataalamu wa magonjwa ya akili kule Muhimbili wanasema. Lakini mwingine bangi inamfanya afanye kazi, anakuwa na nguvu ya kufanya kazi, lakini tayari imemtengenezea utofauti kwenye maisha yake kwamba hawezi kufanya kitu mpaka avute, hawezi tena kufanya kitu. Wengine masomo yanapanda kule sekondari, wanawashawishi kula bangi masomo yatapanda, na kweli wengine masomo yanapanda, wengine ndio yanashuka moja kwa moja. Kila mtu itakavyomfanya kufuatana na akili na mwili wake na damu yake. Mwingine shuleni kule anasema vyakula vibaya, kula bangi. Lakini wengine ujana anataka kuogopwa. Mkikaa pamoja vijana katika umri wa wazimu ule, anaogopwa na watu, anakula bangi huyo, watu wanaogopa huyo.
Inamuongezea confidence.
Anakula bangi huyo, watu wanaogopa. Kwa hiyo yeye anapata utawala huyo. Kuna sababu nyingi. Mwingine ni uchungu, amelelewa upande mmoja, baba amemtelekeza. Sisi wakati mwingine wazazi tunatengeneza maumivu. Kwa hiyo vijana wetu wanatafuta faraja.
Okay.
Hata watoto wa kwenye daladala unapowasukuma toka, tunatengeneza uchungu, baadaye utajitokeza. Akiwa bosi anakuwa mkali, anakumbuka yale maumivu aliyotendewa. Kwa hiyo wakati mwingine hivi viwanda, sisi kama wazazi, kama kiwanda tunatengeneza bidhaa ya namna gani? Na wengine wanaingia kwa hasira, nyumba yenye makelele, familia, magomvi, watoto wanaumia sana. Kwa hiyo baadaye ule unakuwa uchungu. Maana Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti ya furaha, ya amani, ya mazungumzo, ya kila kitu hujui. Anasema tena kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likaharibu wengi. Nyumba yenye makelele, yenye magomvi, utapokea kizazi cha namna hiyo siku moja.
Okay.
Kati ya watoto watatu wanne, mmoja atatembea na uchungu. Ule uchungu huwa unatafuta faraja.
Okay.
Bangi au dawa za kulevya, kwa nini wanaingia? Nilikuwa na madada poa pia na mashoga. Wengine wameanza tangu wadogo. Kwa nini?
Pastor, sorry. Kwenye uchungu kutoka kwenye familia, inakuwaje kwa yule kijana ambaye ametoka familia safi na maisha mazuri lakini bado anakuwa anatumia madawa?
Kuna njia nyingine za kuingia kwenye makundi, vijana wenzio makundirika.
Okay.
Sauti za vijana wenzio zina nguvu kuliko ya wazazi. Maana kuna tabia za umri. Anakuona we mzee, hata mchungaji ukiwa mzee sana vijana hawakuelewi. Unaona unahubiri mambo ya kizamani, unasinzia pale mbele. Maana yake mzee kazi yake ni kuota ndoto. Vijana ndoto imeisha. Vijana wenu, Biblia iseme vijana wenu wataota nini, wataota ndoto. Inasema wazee wenu wataota ndoto. Wanaota ndoto ni wazee, watoto wadogo na mateja.
Vijana
Vijana wana maono, fursa. Wewe kama kijana daka fursa. Using'ang'anie ndoto yako ya kuwa mwanajeshi, mwisho utaishia sungusungu. Jeshi usipate, utaingia kwenye sungusungu. Wewe daka fursa.
Daka fursa yoyote inayotokea.
Yoyote itakayotokea. Kazi ya kijana kudaka fursa, sio ndoto. Ndoto zangu, ndoto zangu, daka fursa. Itakayotokea, songa mbele.
Nilikuwa na jambo moja. Kuna mama mmoja anamsifia mwanaye.
Ndio.
Anasema yani huyu anatumia bangi yuko safi. Akila bangi anatulia, hana maneno, akifanya shughuli zake ananijali. Yani mimi wala sina shida naye. Sasa huyu tunasemaje?
Huyo kutokuwa na maneno yenyewe tayari tofauti. Mtamtangazaje mtu hana maneno? Maana yake tayari mgonjwa. Mtu anatakiwa azungumze, maisha yaendelee. Tunafahamiana kwa kuzungumza. Kasoro lazima iwepo, hiyo hana maneno hiyo. Kuna watu wanakula bangi lakini utamuona tofauti. Sisi tuliishi na kijana mmoja chuoni anakula bangi. Ana usafi ule wa kupindukia, hiyo bangi ndio inavyomuelekeza. Anafua mpaka kioo, anafua rula, mpaka mke amemshinda. Sababu ukiingia kitanda kile anapiga pasi kitanda. Akitandika hataki kuona hata mkunjo. Na utamsifu unasema huyu yuko vizuri, yuko msafi.
Kumbe ni mgonjwa.
Usafi uliopindukia, mgonjwa sasa wa usafi. Bangi imemtengeneza kuwa mgonjwa wa usafi. Umepindukia ujue.
Kila jambo libidi liwe na kiasi.
Na kiasi, matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22.
Mm.
Tunda la mwisho kiasi.
Mm.
Sasa wewe ukipitiliza tu tayari ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo hata wewe anayenyamaza kimya, hafanyi chochote, mama anamsifu, bado mgonjwa huyo. Hivi kulikuwa na kijana alishindwa mke.
Mm.
Mke aliondoka. Usafi uliopindukia. Kile kitanda kinapigwa pasi. Akitoka kwenda kama mita 500, akirudi anafua suruali kuanzia kwenye magoti kwenda chini, anaanika, ameshachafuka.
Anafua suruali hata masaa 8, sabuni ikimwagia kidogo anafuta. Watu wasema msafi, huyu sio msafi.
Ni mgonjwa.
Huyu bangi tayari ishamtengeneza huyu. Huyu ni mgonjwa.